Dada wa Taifa Mange Kimambi ameamua kuingilia kati ishu inayoendelea sasa hivi kuhusiana na Wema Sepetu. Hope nafahamu ishu ilipoanzia kwa sababu nimekuwa mara kwa mara nikikusogezea story kadha wa kadha kuhusiana na hili jambo tangu alipolianza Aristote, lakini baadaye tukaona namna ambavyo Wema Sepetu akafunguka kuonyesha ile hapendi, lakini mastaa kadha wa kadha wakamtia moyo wakampa pole, huku wengine wakisema kwamba huo ni unafiki. Badala yake kwa kuwa Wema Sepetu watu wengi sana aliwavusha kwa namna moja ama nyingine, yani kupitia Wema Sepetu kuna wengi sana ambao wametajirika na ishu nyingine kama hizo. Sasa mnaonaje tukaanza kumchangia yeye aweze kupata usafiri? Na waliosema hivyo ni Faiza Ali pamoja na Nay wa Mitego. Baadaye wakamtag Martin Kadinda, Director Joan waweze kuzungumza na Wema Sepetu. Endapo akikubali, basi mkeka upitishwe kama mchango fulani hivi kuweza kumchangia Wema Sepetu aweze kupata gari ya kutembelea, kwa sababu yeye mwenyewe alikiri kwamba it has been 2 years now anakuwa ana request Uber. Sasa tukamwona Director Joan namna ambavyo naye pia alianzisha hiyo kampeni. Mange Kimambi story imemfikia na kusema kwamba huu ni upumbavu, hata kama anampenda Wema Sepetu lakini si mtu anayepaswa kuchangiwa kwa sababu sio mlemavu, ni mtu ambaye ana uwezo wa kufanya chochote kile ili mradi aweze kupata pesa na kuweza kufanya nini, kununua hilo gari. Lakini pia hatuwezi kujua sababu iliyomfanya Wema Sepetu aweze kukosa gari ama asiwe na gari. Huenda labda kuna malengo yake, sio kwamba hana pesa, ila sometimes kila binadamu ana plan zake katika maisha kwamba this time ngoja ni make kwa ajili ya kitu fulani, nikishafanikisha kitu fulani basi nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo sio kwamba hana uwezo wa kununua kwa kitu kwa muda huo, sema tu amejiwekea hivyo. Sema kuna baadhi ya watu ambao wamefikiria huenda Wema Sepetu hana kwa sababu amefulia. Je, Wema Sepetu mwenyewe amekiri kwamba ni kweli amefulia, ni kweli hana uwezo wa kununua gari ama ni maamuzi? Katika hilo bado hatujamsikia Wema Sepetu, lakini kwa kuwa Director Joan tayari alishaanzisha mkeka, huenda alizungumza na Wema Sepetu akakubali kwamba achangiwe. Sasa Mange Kimambi anauliza, tunamchangia Wema Sepetu for which purpose, wakati kipindi kile hata Wastara alivyokuwa anaomba michango kwa ajili ya matibabu yake 1 2 3, Mange Kimambi alisema msimchangie kwa chochote kile. Sasa inakuwaje leo Wema Sepetu, bora hata mngemchangia nani? Wastara. Kwa watu wengi sana hapa wamefunguka, akiwemo huyu Mange Kimambi. Lakini ngoja kwanza nikurudishe kwenye ujumbe wa Director Joan pale ambapo alipoanza kuanzisha kuchangisha watu ili Wema Sepetu aweze kupata gari. Aliandika, kweli huyu ndio last born wa taifa jamani. Watu wanapendwa nyie, kweli wananchi mmeamua. Timu Wema Sepetu ni balaa. Lazima tumpe zawadi kipenzi chetu, machozi yake yametumiza wengi. Naomba niwakumbushe bado tunapokea michango yenu, namba ya kupokea kaiweka pale. Jina ni Johana. Ehe, Mathisen, ukisikia nguvu ya buku ndio hii sasa. Haya, twende kazi mpaka kieleweke, hamna kukata tamaa. Kwa akaandika hivyo kwamba hizo pesa yeye ndo anazipokea. Sasa Mange Kimambi huku alichokiandika ni kwamba hata huyu anayekusanya pesa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamtumia Wema Sepetu pasipo mafanikio yoyote. Ngoja nikupitisha kwenye ujumbe wa Mange Kimambi nisongee sana. Mange alichokifanya aliweka hapo picha ya Wema, of course, na huyu ni Director Joan hapa, then akaandika, ila Watanzania sometimes sijui mkoje yani. Mnakumbuka mlivyoanza kumchangia Wastara nikawaambia msichangie because ni upumbavu. This time naomba niseme kuwa hata kumchangia Wema Sepetu ni upumbavu uliopitiliza. Ni bora hata ile ya kumchangia Wastara kuliko hii kumchangia Wema. Hii ya Wema ni utaira uliopitiliza, na kama umechanga jijue ni mmoja ya mataira wa taifa hapa mnaopigwa na wapigaji wa mjini. It's nothing personal against Wema. I like Wema, ila mimi kama dada yenu wa taifa, mnapokosea kama Watanzania lazima niwaweke sawa. Akamalizia hivyo huku akisema kwamba gazeti full kuhusiana na hiyo story inapatikana katika Mange Kimambi hapo. Kwa hiyo hapa anasema kwamba huu ni upumbavu na wale wote ambao tayari wameshamchangia basi ni mataira. Na yeye sio kwamba hampendi Wema, anampenda, lakini for this case ameamua kuingilia kati kwa sababu yeye ni dada yetu wa taifa eti, na pale tunapokosea lazima atuweke sawa. Kwa upande wake yeye anasema si kitu cha busara ama ni upumbavu. Yaani mlivyoanza kumchangia Wastara alisema msichange kwa sababu ni upumbavu. Kwa hiyo akasisitiza akasema, na hata hapa pia naomba niseme hivyo, kumchangia Wema Sepetu ni upumbavu uliopitiliza. Bora hata kumchangia yule yule wa Stara ambaye nilikataa, na unajua kabisa kwamba ni mlemavu kuliko Wema Sepetu ambaye ana viungo vyake kabisa. Ndio kitu ambacho amekimaanisha. Sasa kuna comment nyingi sana. Huyu hapa alikuja akasema, hivi kuna mtu aliyemtumia Wema vibaya kama huyu dada? Nyie jamani, tuwe na hofu ya Mungu. Alafu leo anataka kupitisha mchango tena ili afaidike kama alivyokuwa anamzuia pochi za China milioni 3. It's very sad. Anamuuzia pochi za China. Yaani anamaanisha kwa anamtagi huyo director Joan. Then Mange akamjibu akasema, Mama Wema mwenyewe alimtaja kwenye listi ya watu wanaomtumia vibaya Wema. Eti leo yeye ndo mchukue mchango ya Wema. Ndo mchukua michango ya Wema. Lol. Huyo anasema you never spoke wise word like today. Nimependa kwa hii and you deserve to be congratulated Madam Wema. Akipokea huo mchango it means she's ready to be abused. Ifike mahala watu watuelewe hili. Maneno kumchangia mtu hakuwezi badilisha maumivu yaliyotukana juu yake. Love you Wema. Mwingine alicomment hapa akasema, he, mwabu wako, ngoja nikimbie nikaangalie mie. Mwingine akasema, we achana na last born wetu, hata akililia mume tutamtafutia na harusi tutamfanyia na msaidizi wake tutamletea. Mwingine akasema hili swala la kumchangia Wema mimi sijakubaliana nalo. It's not like hana gari kwa kuwa hawezi jibana akanunua. Mi naona ni maisha aliochagua na gari sio basic need. Ndio maana hata sisi fans wake hatuna. Bora tuwachangie wenye uhitaji jamani. Wema wetu yeye anachohitaji ni sisi tumpe nafasi yeye kuishi maisha anayoyapenda na anayo ya mudu kwa sasa bila kujali ukubwa wake. Of course, huyo amesema kwamba bora tuwasaidie wale watu ambao kweli kabisa wana uhitaji ama wasiojiweza, kwa sababu Wema Sepetu si kwamba ana uhitaji wa hivyo, ila anachokihitaji yeye ni sisi tumpe tu nafasi aishi yale maisha ambayo anayapenda yeye, kwamba msimdisdisi, msimseme kwa sababu imekuwa ni too much, lakini sio kwa habari ya kumchangia gari. Huyu hapa anasema ni ujinga, kwani akikosa gari atakufa? Huo ni ujinga na baadaye ataanza machambo. Mwingine akasema kwamba Wema sio maskini wa kuchangiwa hela, yaani Wema yuko na pesa tena sana, akitaka gari anaweza kununua, lakini ni kama sasa hivi anataka kuishi maisha ya private. Hata ukiangalia Insta haposti picha mara kwa mara, pia aonyesha akiwa kidimbwi kama zamani. Haya. Huyu anasema yani kweli kabisa unachosema dada wa taifa, hai make sense kumchangia mtu eti apate gari kweli. Huyu anasema ifike mahali si kila kitu uwe unachangia. Siku hizi Damange unakuwa mlopokaji hadi unaboa. Yaani tunamchangia mtu kwa mapenzi yetu then unatuita sisi mataira. He, tute bibi wa Marekani. It's our love to her. So kama hupendi acha na uvunge, yani unanikwaza. Haya director Joan sijui. Anyway. Mwingine alikuja hapa akasema kwani vibaya akichangiwa amepunguza oxygen huko Marekani. Misa akichangiwa amepunguza oxygen huko Marekani. Mbona Misa akichangiwa unakumbuka? Na mimi nilimchagua yule dada, msijifanye hamkumbuki kama mna personal. Jamani, anyway, ngoja niachane na huyu. Anasema da, baadhi ya Watanzania ni shida. Sasa mnamchangia kwa kuwa hana gari. Sasa kama yeye ameona gari sio kipaumbele chake, mnamlazimisha, mchangieni na mafuta pia. Huyu anasema achangiwe anaumwa, na hata akiumwa ni lazima achangiwe. Wangapi wanaumwa na hawachangiwi? Apeleke malaya wake huko na upumbavu wake. Mwingine akasema unamuingizaje Wema hapa, mpumzishe. Hajaomba kuchangiwa na bado amekataa. Yatosha kuwasema wanaochangia. Huko ni kuzidi kumpa stress. Kwa kifupi, Wema amekataa, sio sababu ya kuendelea kusema mnaomchangia Wema, kwa maana Wema anasubiri mchango, mnamuonea. Kwa ndio hivyo. Mwingine akasema hivi lengo la kuanzisha hapa, anyway, anauliza habari za hapo, anasema kwamba Mange Kimambi, my dear, hii issue ya Wema Sepetu iache tu mpendwa. Hivi ulishai kuona watu wakimpenda mtu? Sikufichi, Wema na watu wanampenda. Walai, huku kitaani ni Wema Wema. Da, yani vurugu Mange ndugu yangu, hata ufanyeje ogopa sana nyota ya Wema na nyota ya kupendwa na watu sana. Yaani ungekuwa tizida Mange ungeniamini. Huyu hapa anasema swali langu, Wema hana gari miaka 2. Je, aliwahi kuomba achangiwe? Kama hajawahi, tunaendeleza kile alichokataa. Tunaendeleza kile alichokataa.
Aachwe aendeshe maisha yake. Hapa tutakuwa hatuna tofauti na Aristote, hembu tumpumzishe. Comment ni nyingi sana jamani. Huyu anasema hata mi nilisema mnamchangishaje mtu sio kilema wala hana ulemavu. Mna ndugu zenu kijijini wana shida kibao. Kwanza gari halina ulazima kwenye maisha. Angekuwa mgonjwa hata mimi ningechangia. Yaani nitafute pesa zangu kwa shida nikamchangie mtu labda kama anaziokota. Kwa nini asifanye kazi akanunua? Yaani Watanzania jamani, Ocean Road wagonjwa wa kansa kibao wanahitaji msaada. Wazee kibao hawana vyakula. Anyway, huyu anasema kwamba mimi naona Wema kuchangiwa si vibaya na nimegundua Wema anapendwa na watu wengi sana. Kitakachoharibu ni ile hali ya kuonekana na ile hali ya kuonekana alikuwa hana gari kaipata kwa kuchangiwa. Lakini ni jambo la kheri, hakuna mtu aliyefaulu maisha kwa mikono yake pekee. Hata hao wakina Irene, hiyo gari lazima kuna mkono wa mtu. Yaani ni kila mtu tunapita kwa wenzetu. Kikubwa hapa ni upendo tu, fitna haijengi. Mange Kimambi una maneno ya uchonganishi sana. Na wewe kwani ukichangiwa shida iko wapi? Wema katoa mchango mkubwa sana kwa nchi yetu hata nje pia. Ni vile tu hali hii imekuwa kwa majungu. Comment ni nyingi. Huyu anasema Davido mbona aliomba hela akachangiwa? Hamisa mbona alishawahi kuchangiwa? Wema hata hajaomba, ni mapenzi tu ya kitinda mimba wa taifa. Hata akilia hana mafuta tutamjezia. Mwacheni kitinda mimba wetu. Mange akajibu akasema I think kila mtu alijua kina I think kila mtu alijua kina kitu cha maana Davido atafanyia pesa zile. Ni kweli alizitoa kwa watoto yatima akaongeza na zake juu. So hata next time akiomba tena achangishiwe atapata hata zaidi, sababu watu wanajua zinaenda kusaidia wenye shida na sio kumnunulia Davido gari. Ehe, wewe anasema kwani wewe si upo Marekani jamani? Hivi hata huko kuna umbea? Huyu anasema inaonekana hata sisi tulio download app yako kuna siku utatuona matairi, sababu umbea kwa East tunaupata tena mapema tu, ila ni mapenzi yetu kwako yanafanya tu download hapo. Sasa na Wema hajaomba pesa na tunachanga, kwa hiyo jifunze kuheshimu maamuzi ya mtu kwanza. Tena Mange Kimambi, please respect us, sababu tunakuheshimu. Kiufupi tunaendelea kuchangia, ashindwe yeye tu kupokea. Huyu akamjibu akasema acha kuropoka kabla hujasoma nilichoandika kwenye hapo. Nimetoa suggestion ya msingi ya jinsi ya kumsaidia Wema. Kasome kwanza ndo uje kuandika utumbo. Kwa mengi sana hapa yamezungumzwa, lakini ndo hivyo. Wema Sepetu anasema kumchangia Wema Sepetu. I mean, Mange Kimambi anasema kumchangia Wema Sepetu ni kama utaira, na hata wale ambao wamemchangia ni mataira, kwa sababu alikataa Wastara asichangiwe na ni mlemavu. Leo hii anakuambia bora hata mumchangie Wastara, huku wengine kwenye comment wakisema kwamba anachangiwaje mtu ambaye pesa zipo na hatuwezi kujua kwamba ni kwa nini hana gari. Pengine hajaliwekea kipaumbele. Maybe ana plan zake kwamba mpaka mwezi wa 6 huko ndo nitanunua. Kwa sio kwamba hana pesa, ni amejiamlia tu kuishi maisha fulani, pengine ameamua sasa hivi kuishi tu maisha ya kawaida, kwa sababu sio wote ambao wanaishi maisha ya kawaida sio kwamba hawana pesa. Sometimes mtu tu anaamua kwamba yupo na kwenye jumba la kifahari lakini anavaa kawaida, akitoka hataki aonekane yuko classic na hivyo, yani kila mmoja ana maamuzi yake. Je, kwa Wema Sepetu ameomba achangiwe? Je, kwa upande wako wewe limekaaje ili la yeye kuchangiwa kununua gari? Hebu drop comment yako hapo niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.